Tunaungana kupanda miti na Samia, rais wa nchi, ambaye ndio kauli mbiu. Na sisi wakulima wa tumbaku tunalipea. Tunapokuwa tunalima tumbaku huwa tunakata miti mingi, lakini vile tunapanda miti mingi zaidi kwa ajili ya kulipea, kuepukana na jangwa. Na miti faida yake mvua, kivuli, mbao na mambo mengine na hewa na kuni.
Leo hii ni uzinduzi wa upandaji miti. Tunapanda miti kwa sababu tunapata vimvuli, mbao na kuni za kuchomea tumbaku. Na pia tunatimiza kauli mbiu ya Mama Samia, rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Iliyopandwa humu ni mierezi ambayo ni ekari 15 ambalo nafikiri mmelishuhudia kuliona hapa. Lakini changamoto moja ambapo kwenye chama chetu, chama kidogo hakijakaa vizuri, kwa hiyo hata bajeti ya usafi wa mashamba haya bado hatujakuwa nazo vizuri. Lakini kwa sababu taasisi za vyama vya ushirika, najua bajeti ya shamba hili inakuwa ndani ya taasisi yenyewe. Kwa hiyo kwa sasa hivi nafikiri tumejipanga, tunaenda vizuri. Nafikiri hata fungu la usafishaji wa shamba hili litapatikana ndani ya chama. Bado tuna shamba jingine ambalo lipo Kamara Mpaka, lina ukubwa wa ekari 50 la mikorosho. Nalo Mheshimiwa DC, kama utapata nafasi siku yoyote, ipo haja ya kwenda kulishuhudia, uende ukalione. Na hilo lote hilo ni kutii maagizo ya mama yetu ya Tanzania ya kijani.
Niwapongeze sana uongozi wa Utense AMCOS.
Asante.
Leo tumepanda miti, lakini mmekuja kutuonyesha miti ambayo mlishawahi kuipanda. Kwa sababu ipo tabia kwamba tunapanda miti afu inakufa, maisha yanaendelea.
Inakwisha.
Kwa hiyo leo mmeniambia hivi kwamba sasa tumepanda miti leo 70,000 tutakaoipanda mpaka itakapokamilika, lakini pia mmenionyesha ekari 20 ambazo tayari mlishapanda. Mimi niwapongeze mno. Utense mnakwenda mdogo mdogo, lakini mnakwenda vizuri. Lakini kupongeza mwenyekiti kwa kuchaguliwa na timu yako wote kuwa viongozi wa Utense. Ni imani yangu kwamba mtakuwa wazuri tena, mmehakikisha kwamba haya mashamba mnayalinda. Mzee amesema vizuri kwamba Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan anahitaji tupande miti. Ki wilaya tunapaswa kupanda miti 1,500,000. Kwa halmashauri zangu zote mbili tunapaswa kupanda miti milioni 3. Tukijumuisha na nyie mkiwa mmoja wapo. Sasa nyie mmeshathibitisha kwamba miti 70,000 tayari, lakini mnanyosha hii ambayo tayari mlishapanda miaka ya nyuma. Rai yangu kwenu, mtengeneze sasa, sio lazima mtafute fedha, mnaweza mkawaomba wanachama wenu mkaje siku moja mkatengeneza wanaita fire break, barabara ambayo hata moto ukitokea upande huu hauwezi kuingia huku kuharibu. Lakini pia pamoja na kutengeneza hiyo fire break, kwa maana njia ya barabara ambayo itazuia moto usitoke upande wa pili, hasa kipindi hiki ambacho watu watakapoanza kuvuna mazao yao. Lingine, mwenyekiti uwe mkali. Watu sasa washaona hapa ndio sehemu ya kuja kuchukulia fito za kwenda kujengea. Miti hii imegharimu fedha nyingi sana. Kwa hiyo ni vema mkawa mnafanya doria mara kwa mara, na mtakapomgundua mtu mchukulieni sheria kali na mnishirikishe. Mimi mtu ambaye anavuruga, anaharibu mazingira sio rafiki yangu. Huyo ni adui yetu. Leo tunaweza tusimuone adui, lakini kesho mvua zikikatikana, zisipopatikana, basi ndio adui yetu huyo. Kwa hiyo mimi mtu yeyote ambaye anaharibu mazingira si rafiki yangu. Kwa hiyo mnishirikishe, mtu yeyote ambaye mtamkamata huku tumchukulie hatua thabiti kabisa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.